Somo katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 aya ya 34 na aya ya 37 mpaka ya 43. Petro akafumbua kinywa chake akasema, jambo lile ninyi mmelijua, lililoenea katika Wayahudi wote likianzia Galilaya, baada ya ubatizo aliohubiri Yohane, habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu. Naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Nasi tu mashahidi wa mambo hayo aliyoyatenda katika nchi ya Wayahudi na katika Yerusalemu, ambaye walimua wakamtundika mtini. Huyo Mungu alimfufua siku ya tatu, akamjalia kudhihirika, si kwa watu wote, bali kwa mashahidi waliokuwa wamekwisha chaguliwa na Mungu, ndiyo sisi tuliokula na kunywa naye baada ya kufufuka kwake kutoka kwa wafu. Akatuagiza kuwahubiri watu na kushuhudia kuwa huyu ndiye aliyeamriwa na Mungu awe mhukumu wa wahai na wafu. Huyo manabii wote humshuhudia ya kwamba kwa jina lake kila mwaminie atapata ondoleo la dhambi. Neno la Bwana.
Somo katika Injili ilivyoandikwa na Yohane sura ya 20 aya ya kwanza hadi ya 9. Hata siku ya kwanza ya juma, Maria Magdalene alikwenda kaburini alfajiri, kungali giza bado, akaliona lile jiwe limeondolewa kaburini. Basi akaenda mbio akafika na Simoni Petro na kwa yule mwanafunzi mwingine ambaye Yesu alimpenda, akawaambia, wamemwondoa Bwana kaburini, wala hatujui walikomweka. Basi Petro akatoka na yule mwanafunzi mwingine, wakashika njia kwenda kaburini. Wakaenda mbio wote wawili. Na yule mwanafunzi mwingine akaenda mbio upesi kuliko Petro, akawa wa kwanza wa kufika kaburini. Akainama na kuchungulia, akaviona vitambaa vya sanda vimelala, lakini hakuingia. Basi akaja na Simoni Petro akimfuata, akaingia ndani ya kaburi, akavitazama vitambaa vilivyolala, na ile leso aliyokuwako kichwani pake haikulala pamoja na vitambaa, bali imezongwa zongwa mbali mahali pa peke yake. Basi ndipo alipoingia na yule mwanafunzi mwingine aliyekuwa wa kwanza na kwa kufika kaburini, akaona na kuamini. Kwa maana hawajalifahamu bado andiko ya kwamba imempasa kufufuka. Neno la Bwana. Ndugu watazamaji, Kristu amefufuka kweli kweli. Aleluya, aleluya. Tunaadhimisha sherehe kubwa katika Kanisa Katoliki. Ufufuko wa Kristu sio hadithi, bali ni tukio la kihistoria. Na huu ufufuko tunauadhimisha sio tu kama kumbukumbu, bali tunaadhimisha leo, tunasherehekea Pasaka leo. Ufufuko wa Kristu wa leo yu hai wakati wetu huu tunaoishi. Hivyo hii sherehe ya Pasaka ni sherehe tunayoadhimisha katika hali yetu sisi kusherekea Kristu mshindi, Kristu ambaye ametukomboa kutoka utumwani mwa Shetani, Kristu ambaye ameshinda dhambi, Kristu ambaye ameshinda kifo, Kristu ambaye anatupatia matumaini katika maisha yetu. Hivyo sherehe ya Pasaka ni sherehe ya ushindi dhidi ya yule mwovu Shetani. Katika somo tulilosikia, somo la kwanza kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 aya 34 na 37 hadi 43, Petro anaelezea uhalisia wa maisha ya Yesu kwamba aliishi kati ya Wayahudi, na katika kuishi katika hali ya Wayahudi aliishi katika ule utamaduni wao, yale maisha yao, namna ya kuongea, namna ya kula na tamaduni mbalimbali za Kiyahudi. Lakini Mungu alimtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu ambayo ndiyo ilisaidia katika kueneza au kutangaza ufalme wa Mungu. Ye mwenyewe Kristu alipokuwa Mungu mtu hapa duniani aliponywa na walioonewa na Ibilisi. Kuna wengi ambao walikuwa na pepo, wengine walikuwa na magonjwa sugu na kadhalika. Lakini pamoja na hayo yote ambayo ni mazuri ambayo aliyofanya, bado Wayahudi walimtundika mtini. Pamoja na uzuri wote huo na ujumbe wote huo aliowapatia, lakini walimtundika mtini na wakafikiri kwamba hapo ndio mwisho na wamemweza. Lakini siku ya tatu alifufuka, na huu ufufuko wa Kristo ni uhalisia wa maisha ya mwanadamu katika kukombolewa, kwamba tulikuwa utumwani mwa dhambi na hata sasa tuko utumwani mwa dhambi, lakini yeye ametukomboa. Hivyo sherehe ya Pasaka ni sherehe ya kufanya mabadiliko ya kiroho, mabadiliko ya maisha, kuishi maisha mapya, maisha ya mwanga. Katika somo la Injili ambalo linatoka Injili ya Yohane sura ya 20 aya ya kwanza hadi ya 9, tunasikia Maria Magdalena, yeye ni wa kwanza kutangaza ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Ni wazi alipokwenda kaburini alikwenda pia na kina mama wengine, na ilikuwa ni siku ya kwanza ya juma, na ushuhuda ambao tunaweza kuupata katika maandiko matakatifu kwamba Kristo alifufuka na kwamba ule mwili haukuibiwa. Tunayo mambo matatu au vielelezo vitatu ambavyo vinaonyesha kwamba Yesu amefufuka. Kwanza, alama ya kwanza ni kaburi kuwa wazi. Wao Wayahudi walimzika, lakini Kristo alifufuka na lile kaburi lilionekana wazi. Na alama ya pili ni vitambaa vilivyolala, vile leso ambayo ilikuwa kichwani na ile nyingine, ile sanda, vilikuwa vimetengwa, ikaonyesha kwamba huyu mtu ni kweli amefufuka. Alama ya tatu ni kwamba alijionyesha pia kwa wafuasi wachache baada ya kufufuka. Hivyo hatuna shaka kwamba Kristu alifufuka. Na tunaona pia kwamba baada ya Magdalena kupata habari, kuona kwamba kaburi liko wazi, alikimbia mbio kwa Petro na Yohane na kuwaambia kwamba kaburi liko wazi. Na kwa nini alikwenda kwanza kwa Petro? Kwa sababu Petro ndiyo yeye atakuwa anachukua nafasi ya Kristo katika kuliongoza kanisa, anakabidhiwa funguo. Na pia Yohane ni yule mtume ambaye Yesu alimpenda. Hivyo Kristo amefufuka kweli kweli. Sio tu hiyo miaka takriban 2000 iliyopita, isipokuwa pia leo anafufuka katika uhalisia, leo katika maisha yetu. Hivyo tunaalikwa katika kipindi hiki kuanza maisha mapya. Na yeye Alipofufuka ni kwamba ametupatia tunu muhimu sana katika ya maisha ya mwanadamu. Kwanza, amani. Na ndiyo maana baada ya kufufuka alipotokea wale wafuasi wachache pale mwanzoni, alikuwa anawaambia amani iwe kwenu. Amani ni tunu muhimu sana katika maisha ya mwanadamu. Kwanza mwanadamu binafsi na mwanadamu katika jamii. Mtu asiye na amani anakuwa na uvuruvuru, anakuwa kama amechanganyikiwa katika maisha, na hata mipango yake haiendi vizuri kwa sababu hana amani rohoni. Hii amani ni tunu muhimu sana, na ndio maana ufufuko wa Kristu utupe amani katika nafsi zetu, sio tu pia kwa mtu binafsi, isipokuwa katika jamii. Na tunaiombea taifa la Tanzania amani, ambacho Tanzania ni kisiwa cha amani kwa muda mrefu, na tunaomba Mwenyezi Mungu azidi kutupatia amani katika taifa letu, kama Kristo alivyotoka wale mitume wale wafuasi, na anawaambia amani iwe kwenu. Pia anatuambia sisi wa Tanzania, amani iwe kwenu, msiwe na hofu, mimi niko pamoja na nyie. Lakini pia haya maisha ya ufufuko ni lazima yafanye maisha yetu yabadilike, yawe bora zaidi katika ushirikiano katika kanisa, katika vikundi mbalimbali, katika jamii. Watu tuboreshe maisha yetu kuonyesha kwamba kweli Kristu amekuja kuukomboa ulimwengu. Lakini zaidi pia kipindi hiki cha Pasaka, kipindi hiki cha ufufuko ni kipindi cha kuacha matendo ya giza kama uasherati, ulevi, rushwa na kadhalika, kwa sababu sisi kama tumefufuka pamoja na Kristu, basi hatupaswi kuishi katika hali ya giza, tunapaswa kuishi katika hali ya mwanga. Hivyo tuwe ni watu wa mwanga, maisha yetu yawaangazie wengine wamfuate Kristu zaidi na zaidi. Kristu amefufuka kweli kweli. Aleluya, aleluya.